Natembeya. To make things straight. Mheshimiwa wa Bungoma, my classmate, wewe namna hiyo. Mheshimiwa Gumo, baba yangu, Mheshimiwa Wekesa daktari, Mheshimiwa Kombo, Kombo ndiye anajua, maanake nilikuja na Mheshimiwa Kombo na nakushukuru, ingawa niliporudi sijawahi kuitwa. I'm running for president, not for an MP. Na ningeitwa hapa na governor, sio MP. Ya pili, rambirambi, pokea rambirambi kutoka kwa Mheshimiwa Caleb Amisi, na ile ambayo amenipatia nimefanya hivyo. But what I want to say today, ambayo nyinyi hamjui na mjue leo, familia Mnoko, familia ya Mnoko, hamjui Mnoko alitoka wapi? Wapi mzee Zakaria? Hukuja. My blood ndio hiyo familia, ndio huyo mzee amelala hapo, na huyu ndiye anamfuata, na huyu ni baba yangu. Kama ingelikuwa ni mila ile ya kufuata ya Kiluhya, mzee angelala kwetu Matungu. Mbeyanga nombe bonango bwa bene. Wangapi wanamjua huyu mzee? Ndugu ya marehemu, nyumba moja, huyu na huyu ni baba yangu. Alipokuja nyumbani jana akasema, mwana mtoto kupapa wako nere kutsangamasika na pale hurie. Nikalead delegation kukuja. Usubuhi nimempigia mheshimiwa Natembeya. Mheshimiwa akaniambia, "Profesa, nitakungojea kuja." Asante sana Papa Sewihalasi. Mheshimiwa Kombo, mama ambao ulichukua ako wapi? Nataka kumpatia asanti sana kwa kuja kuzika mzee ambaye alikufa juzi, ambaye anamfuata huyu. Your wife played a leading role. Let me make things straight again. Oh, pole sana. I want to come here to reinforce what Natembeya. Mimi ndio nitakuwa kiongozi wa kwanza kuja kutetea Natembeya mbele yenu. I'm running for president in 2027. But ile mambo ambayo wabunge wa Kenya wamekaa pale, Natembeya akitishiwa kama mtoto. Shame on you. Na kama mkisema kitu yoyote wakati hiyo, mnasikia, mnasikia, mnasikia? Those who defiled Natembeya 2027 wapi? Nyumbani. You cannot do that. Natembeya is the voice we have here. Watoto wakishikwa na watu ya Ruto, watoto wakiwa kidnapped, watoto wetu wanapotea. Wajinga wengine kama Atwoli. Atwoli sio mzee wa kuita mzee. Atwoli anakuja kusema hata watoto wanaji Bwana Salasi orio mno mwana orio mno kubola kabwene. Mimi niliambia Atwoli juzi kwenda nyumbani. I was the first one to tell that mzee, chukua hiyo uzee yako kwenda nayo kwako, kaa kwenu. He cannot account for what he has stolen from workers. I want to tell that mzee, uzee wake umeisha. Na familia hiyo, ujasiri ambao ulikuwa na yule marehemu ambaye amelala hapo umetoka kwetu. We are very honest people. We are very honest. Ile damu mzee ametoka ndani yake ndio sisi. You'll never hear that Wajackoyah is corrupt. Juzi nimepewa kazi na hawa ati waziri, nikasema waziri ya nini? Twendeni huko. Na nimeenda kwa mzee Gumo. Mimi sio mjinga kwendanga kwa mzee Gumo kunishawishi. Alafu nyinyi wabunge, nyinyi wabunge, nyinyi wabunge mnakaa tu, you clap like sio wewe, you clap like sycophant. Asante sana ya mwisho. Hapana, sio wewe, niko kwako. Mnajua hiyo, mnajua hiyo, mnajua hiyo. 2027, I am running for president, and if by that time Mnoko would not have been named, Mheshimiwa, kama mtakuwa mmechukua kabarabara tu mname Mheshimiwa Nathan Mnoko, I am going to create a university that I will put my father, because clan-wise we are the same clan. Kama mkujua, that is my father.
Nawe kesho, takuwa nawe kesho kutwa. Mungu akubariki. Asante sana.